Ndio maana mimi nawaambia watu kama kuna vitu sitaki, mimi sitakagi kukaa na watu wenye maombi ya kunikostisha. Kaa jirani na watu wana maombi ya ajabu ajabu. Namwambia watu nyumbani kwangu mimi, jirani na nyumba nina frame. Kuna mtu amekuja kupanga frame. Oh, naomba nipange frame. Nikasema karibu sana. Unafanya biashara gani? Ah, mimi nauza madawa ya binadamu. Mimi na mambo ya pharmacy. Nikamwambia hamuna frame ya mapharmacy hapa. Haleluya. Unataka kuuza mapharmacy, maombi yako unaombaje? Mtu mwenye duka la madawa anaombaje mbele za Mungu? Haleluya. Si anaomba watu wa, Baba katika jina la Yesu, sijauza leo, watu wako waugue ili angalau mimi Baba niuze. Na wewe unafikiri eti duka la madawa liwe hapa EAGT, alafu anapoomba ataomba waugue watu wa Kibondo? Hivi Kibondo hadi hapa kuna mafamasi mangapi? Maduka ya madawa. Si atanunua huko. Baba, gusa nyumba hizi zinazozunguka hapa duka langu Baba, waumwe waumwe waumwe. Alafu nafikiri eti ataomba waumwe ugonjwa wa kunywa Panadol. Panadol inauzwa 100 mpaka aongeze duka la pili D. Anaomba magonjwa mazito. Baba, naomba waumwe magonjwa ya kutoboka moyo. Kwanza likopo limoja na dawa ya kutoboka moyo linauzwa 500,000. Waumwe ni mgonjwa. Kesho mnashangaa majirani mpo pale pharmacy. Unapimwa na madokta ni waongo, wana maneno mengine ya tia ya kipepo pepo kabisa. Hata utasikia una ugonjwa gani? Ugonjwa wangu unaitwa nini? Hata ugonjwa hauna jina la Kiswahili. Una ugonjwa wa Pryphosphate. Uliza ugonjwa gani hauna jina la Kiswahili? Yaani unatajiwa jina hata halijulikani. Hizo roho zote za magonjwa ninatangaza kwa ujasiri kwa watu wa Kasulu, juu yako hazitaishi. Roho za ugonjwa hazitakaa juu yako. Roho za ugonjwa hazitakaa juu ya watoto wako. Katika jina la Yesu Kristo hautakuwa mgonjwa. Pokea afya na uzima katika jina la Yesu. Sema amen. Katika jina la Yesu. Inua mikono miwili, pigia Yesu makofi na vigelegele. Sema amen. Sikia Biblia tamu. Bwana anatupa mamlaka. Anasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu za yule muovu, wala hazitawadhuru. Nataka nikupe hiyo neema juu yako kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema ya ujasiri wa kukanyaga. Gusa jirani yako, mwambie akitokea mbele yangu na kanyaga. Mwambie mchawi akija na kanyaga. Mwambie mapepo yakija na kanyaga. Mwambie ukimaanisha maneno hayo. Mwambie chochote kilicho kinyume na mpango wa Mungu ninakanyaga katika jina la Yesu. Sema amen. Hebu simama wewe uliyekaa, simama uliyekaa, simama uliyekaa. Mahali hapa pananoga sana. Simama juu. Simama juu, juu ya maisha yako. Hatuwezi kuwa na taifa la watu ambao wanaonewa onewa tu.